Alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Mgeukie mwenzako, mshike mkono, mwambie kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Hold your neighbor with your hand. Tell her if you do good
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
God,
Ongeza makofi ya baraka kwa ajili ya Bwana.
let's clap to the Lord.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Clap to Lord Jesus.
Abeli na Kaini walikuwa ni ndugu.
Abel and Cain, they were brothers.
Abeli alikuwa ni mfugaji, Kaini mkulima. Na wakati ulipofika, Abeli akaleta wanyama walionona sadaka kwa Bwana.
Time reached, Abel, the fat animals, offering to the Lord.
Kaini naye akaleta mazao ya ardhi kama sadaka kwa Bwana.
Cain get a fruit of the soil as offering to the Lord.
Lakini sadaka yake Kaini ilikuwa ni dhaifu, sadaka isiyokuwa na nguvu, sadaka ambayo haiwezi kunena mbele za Mungu.
But the offering, Cain, was very, has no power. Can never talk anything to the Lord.
Na Abeli akaleta sadaka iliyonona, iliyo nzuri machoni pa Bwana, sadaka yenye nguvu inayoweza kupokelewa, sadaka inayonena.
Give the fat that is power can be received. That is talking.
Na maandiko yanasema Bwana akamtakabali Abeli, akamkubali Abeli, akampokea Abeli.
The scripture says, give favor to Abel. God received Abel.
Bwana akaridhishwa na Abeli, na aliporidhishwa na Abeli, Kaini akaghadhibika, moyo wake ukajawa hasira, maumivu, chuki.
God satisfied with Abel. When he satisfied with Abel, Cain feel angry. The heart filled with angry. Pain and
Kwa kifupi, jealousy ikawa iko ndani yake, na akawa na maumivu makali, kwa sababu Bwana hakuitakabali sadaka yake, na aliitakabali sadaka ya Abeli.
jealousy inside him. He has a lot of pain because never accepted the Abel.
Ndipo Bwana akamwambia, je, kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Then God told him, is it? If you do right thing, you get a favor.
Mimi sitakukubali, mimi sitakupokea, mimi sitakupa nafasi, mimi sitafanya watu wakupende.
Can I not accept you? May I not receive you? May I not give you a chance? Make people love you.
Kama ukifanya vyema kibali kitakuja, lakini kama ukienda tofauti kibali hautakiona, hakitakaa upande wako.
If you do right things, the favor will come to you. God different. Never see the favor.
Sema amen.
Never see side. Say amen.
Mwambie mwenzako ninakitaka kibali.
Tell your neighbor, I need my favor.
Mwambie tena ninataka kibali.
Tell your neighbor, I need my favor.
Shangilie Bwana kwa makofi mengi.
Rejoice, Lord, by your many claps.
Kibali ni upendeleo, kibali ndiyo nyota.
Favor is your teeth. Is a star.
Mungu ana uwezo wa kukufanya watu wakupende.
God has ability to make people to love you.
Mungu ana uwezo wa kukufanya mume akupende, mke akupende.
God has ability husband to love you and your wife.
Mungu ana uwezo wa kufanya watu wapende biashara yako.
God has ability to make people love your business.
Mungu ana uwezo wa kukufanya uwe safi.
God has ability be clean.
Mungu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako.
God has ability to change all things in your life.
Ana uwezo kabisa wa kuifanya nyota iliyo nyeusi ikawa nyeupe, wa kufanya asiyoonekana apate kuonekana.
Has the ability star which is dead to be white, that not seen to be seen.
Na hiki kinaitwa kibali, kukubalika.
And this is called a favor. To be Accepted.
Kukubalika machoni pa wanadamu.
To be accepted before to human beings.
Lakini ili ukubalike machoni pa wanadamu, ni lazima kwanza kubalika machoni pa Bwana Mungu aliye hai.
To be accepted human beings, you must first be accepted before the Lord. God who is alive, when he accepts you and receive you,
Yeye akikukubali akakupokea, ana uwezo wa kufanya watu wakupokee, watu wakukubali, watu wakupende, watu wawe karibu na wewe.
ability to make people accept you, people to accept you, to love you, to be near to you.
Mungu akikukubali akakuridhia, ana uwezo wa kufanya biashara yako wewe watu wakaipenda.
When God accepts you and make your business, people love it,
Ana uwezo wa kutengeneza mumeo, kutengeneza mkeo asiwe na mapenzi na sehemu nyingine, akawa na mapenzi upande wako wewe, lakini kwa sababu tayari Bwana amekukubali, haina sababu sana ya kuhangaika na watu.
and make your husband, make your wife, may never love anybody else. May love you on your side. But because already God accepts you, no reason to struggle with the people.
Watu hawatoi kibali, watu hawawezi kukupa wewe kibali.
People may not give you a favor. People may not give you favor.
Kibali anatoa Bwana ili watu waweze kukupenda.
The favor gets God. People to love you.
Kibali anatoa Mungu ili biashara yako iweze kupendwa.
The favor give God. So you can be loved.
Wengi tunahangaika na akili zetu tukilazimisha katika kila namna ya njia watu wawe karibu na sisi, biashara zetu labda ziwe na kibali, zipendwe, zitoke, familia, wake waume wawe karibu na sisi.
Men, we struggle through our mind. We force it. Anyways, people to be close with us. Our business of favor to be in favor. Men to be close with us.
Tunatumia nguvu nyingi, na wakati mwingine huku pwani mtu anaweza kulazimisha aende kwa mganga akachukua dawa, alazimishe upendo au mapenzi kwenye familia.
There is a lot of power. Sometimes this cost. Some may be forcing to go to the witch doctor, to take a medicine, to love, to be loved in the family.
Anaweza akadumu kwenye mapenzi wakati dawa ikiwa inafanya nguvu, ikiwa inafanya kazi, na mara baada ya ile dawa kuisha nguvu, kubadilika, unaona mapenzi yaliyotumiwa nguvu, yaliyotumiwa dawa, na yenyewe pia yanaisha, yanakuwa hayana nguvu.
You may sustain the love when the medicine is working. When it's working. After that medicine, to end the power, to change. See the power that is medicine also may end, be no power.
Kama ni mume anaanza kubadilika, kama ni mke anaanza kubadilika, unaona tena kibali hakipo.
If husband may change, if wife may change, see the favor is not there.
Lakini mtu ambaye alipata mume kwa Bwana kumkubali, au mke Bwana kumkubali, mapenzi yake huwa hayaishi mpaka Bwana watenganishe.
But the God, one who got husband, Lord to accept, or wife, Lord to accept. The love never ending. Till God separate them.
Wameanza na Bwana, wanamaliza na Bwana, kwa sababu Bwana ndiye aliyewaunganisha, na imeandikwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
They say with Lord, they end with the Lord. God has connected them. Written, God connected God. Not separated.
Kwa hiyo unaona wana uwezo wa kwenda mbali kwa sababu hawaigizi, kwa sababu si vitu vya kutengeneza, ni vitu vya uhalisia, original kutoka kwa Bwana.
So you see now, they can go far away. They don't recommend. Because to acting. That's a reality. Original. From the Lord.
Bwana amekusudia.
God end that.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hivyo sasa Kaini akataka kulazimisha Bwana ampende, akataka kulazimisha na wanadamu wengine wampende, akubalike, awe na kibali, wakati sivyo kibali kinavyokuja.
Now, Cain meant to force God to love him. Meant to force it. Other human being to love him. To be accepted, to have a favor. But not the same the favors of become.
Ndipo Bwana anamwambia, je, ukitenda mema utapata kibali?
Then God tell him, is it? If you do right, may you not get a favor.
Utapata kibali?
May you not get a favor.
Ni swali anamuuliza.
He asked him.
Maanake kwa namna nyingine ni wewe mahusiano yako na Mungu,
Other ways, your relationship between you and God,
kumtendea Mungu yaliyo mazuri, kumtendea yaliyo mema Bwana.
to do God which is right, to the Lord which is right.
Mahusiano yako wewe na Mungu
Your relationship with God,
ndiyo yanafanya kibali kije cha wanadamu kwenye maisha.
that makes favor to come to human beings. Hallelujah.
Mahusiano yako wewe na Mungu,
Your relation to the Lord,
upendo wako wewe na Mungu, furaha yako wewe na Mungu, zawadi zako unazompelekea Mungu.
your love to the Lord, your joy to the Lord, to give God.
Abel alikuwa busy kutengeneza mahusiano yake na Mungu kwanza.
Abel was so busy to make relation to the Lord.
Alibeba kila kilicho bora, kila kilicho kizuri, kila dhabihu ya kupendeza aliibeba kwa ajili ya Bwana, akijua Bwana akinikubali, dunia imenikubali, mataifa yamenikubali, wanadamu wamenikubali.
He carried all things that is good, all things that is right. The something that is very nice. Carried go to the Lord. When knew that, when God accepted me, the whole world should accept him. All people accept him. Anyone accept him.
Akabeba kila kitu kwa ajili ya Bwana.
Carry all things to the Lord.
Maandiko sema akatoa vilivyonona.
Say, take it in fat.
Alichukua moyo wa Mungu, akautekenya moyo wa Mungu, akausogeza karibu naye.
He took the heart of the Lord and make it very close.
Hakuna jambo zuri kama kuchukua moyo wa Mungu, kukamata moyo wa Mungu utoke mbali uje karibu na wewe.
Nothing which is nice. Take that of the Lord. To hold it. To come near to you.
Yaani moyo wa Mungu kukubali, hakuna mwanadamu atakaye kukataa, hakuna mwanadamu atakaye kupinga, hakuna mtu atakayekuwa kinyume na wewe akafanikiwa.
Heart of God to accept you. No human being will reject you. Reject you. Be against with you If I say yes, I want to say no.
Kama mbingu Zimesema ndio, hakuna wa kusema hapana. Kama mbingu zimekubali, hakuna wa kukataa.
If I accept you, I say no.
Sema amen.
Say amen. Hallelujah.
Hebu mwambie mwenzako uko vizuri na Mungu.
Tell your neighbor, are you right with the Lord?
Mwambie tena uko vizuri na Mungu.
Are you okay with your God?
Mwambie unampelekeaga vilivyo nona,
Do you take things that is good to the Lord?
unampelekea vya thamani, unampelekea vya kupendeza.
Do you give that is so precious? That is very precious.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add many clap to the Lord.
Kwa hiyo unaona hauna sababu sana kuingia gharama ya kununua ilizi ndani ya nyumba yako.
So you see now, no reason now to charm in your house.
Hauna sababu ya kuhangaika kutoa hongo na fedha huku na kule ili watu wakupende.
No reason to struggle so people to love you.
Hauna sababu.
No reason.
Unajua wakati mwingine unaweza kukuta mtu yuko anapiga kampeni, mfano wanasiasa, anahangaika, anajaribu kutafuta watu, lakini ukweli ni kwamba unalazimisha mapenzi kwa watu na ni kitu ambacho sio kizuri.
Sometimes someone make a campaign as a politician. They are struggling. They try to seek people. The reality is that you force love to the people. Something that is not right.
Wewe ukikaa vizuri na Mungu, kuna mtu ambaye hakujui umjui, lakini kuna mamlaka pako itamfanya akupigie kura wewe, hata sura yako haijui wala haifahamu.
If you stay well with your God, there's someone do not know you or know. You have authority. Authority. To vote to you. Know you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu wengine wanaendaga kwenye karatasi ya kupiga kura, wanafumba macho, anasema huyu huyu, alafu upako unamkamata, kwa sababu mtu ana mawasiliano mazuri na Mungu.
There are people go to the voting, they close their eyes. This is the one. The anointing catch. Good connection with God.
Lakini unakuta mtu mwingine anahangaika, mara hapa kaweka 200, hapa 300, hapa 400, hapa 500.
Someone is struggling. 300, 4.
Unawalazimisha watu.
You force people.
Lakini mtu akikamatwa na Mungu,
Someone who is caught with God.
akikamatwa na Mungu, atakupenda wewe bila kumlazimisha, atakupenda bila kutumia nguvu, na wala hutaingia gharama yoyote.
When he's caught with God, he may love you without force him. He may love without any power. You never have a cost with it.
Akikamatwa na Bwana, sema amen.
When he's caught with God, say amen.
Ili mtu akamatwe na Bwana, ni lazima mahusiano yako wewe na Mungu yawe vizuri.
Someone to be caught. Your relation to be good with God.
Wewe na Mungu lazima uwe vizuri, lazima utende mema, lazima utende mema.
You must be well with God. You have to do right. You should do right.
Tolee Mungu sadaka, tolee Mungu zaka, tolee Mungu shukrani, mletee Mungu vilivyo vizuri.
To give offering to the Lord, to give tithe, to give thanksgiving. That is fact.
Unatengeneza uhusiano wako wewe na Mungu, mahusiano yako mazuri wewe na Mungu, unatengeneza ile connection vizuri.
Make good relation with your God. Your good relation with God. Make good muunganiko mzuri.
Alafu Mungu anachokifanya, anakupa anointing, anakupa upako.
What God is doing, give you nguvu zake, give you power.
Hata aliyekukataa akikuangalia hivi anakupenda kwa lazima.
The one who is rejecting you, when he look at you, he love you by force.
Hata aliye mbali anasogea karibu.
When he far away, he will go to you.
Hata aliyekuwa hana dhamira yoyote anakupenda mwenyewe, kwa sababu ya nguvu iliyo ndani yako, kwa sababu ya upako.
No one say, he may love himself. Have that in him. For the anointing, the anointing, power, say power be upon you in the name of Jesus.
Hebu sema upako, sema nguvu, sema tena nguvu. Iwe juu yako leo kwa jina la Yesu. Iwe juu yako leo kwa jina la Yesu.
Let be upon you in the name of Jesus.
Iwe juu yako leo kwa jina la Yesu.
Upon you in the name of Jesus.
Pokea nguvu ya kuita watu.
To call people.
Pokea nguvu ya kuita watu.
To call people.
Pokea nguvu ya biashara.
Power business God.
Ndio Mungu anafanya nao kazi.
God work with them.
Unataka leo Mungu afanye kazi na wewe kwenye kibali, kwenye biashara yako, achilie kibali.
You need God to work with you to the favor, to the business. Release the favor.
Kwenye ndoa, achilie kibali.
Release the favor.
Lazima umpende, umpende ili afanye kazi na wewe.
You must love him. So to work with you.
Abeli alimpenda Bwana, akasema nilivyo navyo vitakuwa dhaifu, lakini navyompelekea Bwana vitakuwa vilivyonona.
I be love Lord. So what I have may be weak. What I give Lord, be that is very fatty.
Mungu akasema wow, huyu mtu amenithamini, amenipa kipaumbele, amenisogeza, amenipa nafasi ya kwanza, first priority ametoa kwangu, acha na mimi nimkubali.
God say, wow, this one is valuable to give me priority, to make me close. Give me the first priority. Nafasi ya kwanza. Let me accept him.
Abeli alipokubaliwa na Bwana, hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kumkataa, hakuna mtu mwingine aliyeweza kumpinga.
Accept him with Lord. No one reject him. No one is against him.
Tunahangaika na wanadamu, tunahangaika na watu ambao hawana final say.
We are struggling with human beings. We struggle with the people. Hawana kauli ya mwisho.
Neno lao la mwisho halina nguvu kwenye maisha yetu.
Their final say. No power in your life.
Mwenye neno la mwisho ni Bwana, ambaye yeye ndio mwenye kibali, aliyeshika funguo ya biashara yako, funguo ya ndoa, funguo ya maisha yako.
And it's the Lord who is the favor, who is the key of your business, the key of marriage, the key of your life.
Ni Mungu aliye juu mbinguni.
In the heaven there, the key to raise you.
Yeye ndiye ameshika funguo ya kukuinua wewe, na hiyo funguo aliyokamata, anataka mahusiano yako kwanza wewe na Bwana yawe vizuri, ili afungue vitu vilivyofungwa, ili
That key that he has. Relationship first. The phone. Be well. So that is very powerful.
Openly.
Alipewa mamlaka, alipewa kibali.
Given the favor. Given the favor.
Nataka Bwana aachilie kwako leo, aachilie funguo ya mamlaka, aachilie funguo ya ndoa, aachilie leo, aachilie leo, aachilie leo.
To you. Key of authority. Key of marriage. Release it. Release it.
Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali cha biashara, pokea kibali cha biashara, kibali cha ndoa, kibali, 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 pokea kibali, pokea kibali.
Receive the favor. Receive it. Receive the favor. Receive the favor. Favor of marriage. Favor, favor, favor. Receive the favor. Receive the favor.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice God by your many claps. Hallelujah.
Mara baada ya kongamano hili usibaki kama ulivyokuwa.
After this congregation, never stay the same you are now.
Mara baada ya kongamano hili biashara zako zifunguliwe, biashara zako zifunguliwe, ndoa yako ifunguliwe, kila kitu kifunguliwe.
After this congregation, your business be delivered. Your business should be delivered. Marriage will be delivered. Everything will be delivered.
Mara baada ya kongamano hili kila kitu kilichosimama kianze kutembea.
After congregation, all things start should be moving.
Mara baada ya kongamano hili walio mbali wasogee karibu.
After congregation, far come close.
Mara baada ya kongamano hili kila kilichokuwa mbali kije kwa mamlaka ya jina la Yesu.
After congregation, that is very far to be nearby you.
Mara baada ya kongamano hili chochote ulichopoteza kirejee kwenye mikono yako.
After congregation, whatever you on your hands.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Rejoice God by your many clouds. Hallelujah. Glory to the Lord.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Add God to the Lord.
Ngoja nikwambie, anayeweza kukufanya wewe ung'are ni Bwana.
Let me tell you, who makes you to shine is the Lord.
Bwana ndiye anakufanya wewe ung'are, umeremete, anakupaka mafuta, mafuta safi.
God makes you to shine. To shine. Decorate with the oil. The clean oil.
Na ndio ninachotaka leo, utengenezwe.
What I want today. To be created.
Mtu akiwa mbali, akikuona avutiwe na maisha yako, avutiwe na maisha yako, avutiwe na wewe, avutiwe na wewe, avutiwe na wewe.
When someone is far, when look at you, be attracted with your life. Attracted with your life. Attracted with your life. Attracted with you. Attracted to you.
Wateja wote waingie kwenye duka lako wewe, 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 waingie kwako.
Customer enter your business. Enter your shop. Enter your shop. Enter your shop. Enter your shop. To you.
Kuna watu hawawezi kudumu hata na marafiki, hawawezi kudumu hata kwenye mahusiano.
There are people, they never sustain with the friends. They never sustain in the relationship.
Ni kibali hakipo.
The favor is not there.
Akipata mtu leo, kesho wanaachana, miezi mitatu wanaachana.
When you work someone today, tomorrow they divorce. 3 months, they separate.
Ile nguvu ya kumkamata haipo, haipo.
To hold someone there, not there.
Ile nguvu ya kushikilia.
To hold it.
Huu ni upako.
This is anointing.
Upako ni uwezo wa kutenda mambo yasiyowezekana kibinadamu.
Ability to do things that are impossible in man's God.
Mungu ukikaa naye vizuri, ukiweka mambo yako sawa na Mungu, yeye anakupa nguvu za kufanya watu walio mbali wasogee karibu na maisha yako, wale wazuri wasogee karibu na wewe, waliokuacha warejee.
When you stay well with your God, when you put your thing right with God, He give you power to your people come close to your life. To come close. Never come far.
Sema amen.
Amen.
Ninatabiri leo, inua mikono yako juu, nataka kutabiri sai.
I prophesy today. Raise your hand. I want to prophesy.
Inua mikono yako juu, ninatabiri sai,
Lift up your hands. I prophesy today.
ninatabiri sai.
Prophesy today.
Bwana anakwenda kukupa nguvu ya fedha kwa jina la Yesu.
God is going to give you power.
Ninatabiri sai, Bwana anakwenda kukupa mumeo kwa jina la Yesu.
I prophesy now. God is going to give you a husband in the name of Jesus.
Ninatabiri sai, Bwana anakwenda kukupa biashara kwa jina la Yesu.
Right now. God is going to give you business in the name of Jesus.
Ninatabiri sai, Bwana anakwenda kuinua kiuchumi kwa jina la Yesu.
I prophesy now. God is going to raise you economically.
Ninatabiri sai, Bwana anakwenda kuyainua maisha yako kwa jina la Yesu.
I prophesy now. God is going to raise your life in the name of Jesus.
Ninatabiri sai, duka lako linakwenda kukua kwa jina la Yesu.
I prophesy now. Your shop going to grow.
Linakwenda kukua kwa jina la Yesu.
Grow in the name of Jesus.
Ninatabiri sai, unakwenda kupandishwa cheo kwa jina la Yesu.
Prophesy now. You are going to be having title.
Unakwenda kupandishwa cheo kwa jina la Yesu.
Upgrade.
Unakwenda kupandishwa cheo kwa jina la Yesu.
Going to have a new title.
Natabiri sai, watoto wako, wanakwenda kufaulu vizuri shuleni.
Prophesy that now. Your children, they are going to succeed well in the school.
Ninatabiri sai, Bwana anakwenda kukupa uzao wa baraka, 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 uzao wa baraka kwenye nyumba yako, kwenye nyumba yako, Kazi yako Bwana hata kunyima kuhani wewe, hata kunyima kuhani wewe.
I prophesy now. God is going to give you a good generation. Generation. Offerings. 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 In your house. In your In your residence. Never deny your priest.
Ninakutabiria saa hii, nimesimama kama nabii hapa kwenye upako wa kinabii, kwenye upako wa kinabii.
Besides now, I stand as a prophet. The anointing of prophet. Anointed prophet.
Pokea uzao wa baraka, pokea uzao wa baraka.
Generation. Goodness. Generation.
Pokea, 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 pokea,
Receive. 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 Receive.
pokea, pokea,
Receive. Receive.
pokea.
Receive.
Aishivyo Bwana, aishivyo Bwana, wewe unakwenda kuwa msaada kwenye familia yako.
Where God lives. Where God lives. Be help in your family.
Wewe unakwenda kuwa msaada kwenye familia yako.
You're going to help your family.
Wewe unakwenda kuwa msaada kwenye familia yako.
Help your family.
Wewe unakwenda kuwa msaada kwenye familia yako.
Help your family.
Wewe unakwenda kuwa msaada kwenye familia yako.
Help your family.
Ngoja nikwambie, kuna watu wanakwenda kupata kibali leo hapa, kitakachowafanya wakutanishwe na watu wazuri, wakutanishwe na watu watakaowasaidia.
Let me tell you, there are people going to get a favor today. Now, that makes them to be connected to people who are good. People will help them.
Kuna watu wanakwenda kupata kibali leo, kitakachowafanya wapate kazi.
The people are going to get a favor today. Make to get a job.
Kuna watu wanakwenda kupata kibali leo, kitakachofanya wawe watu wa baraka.
Going to get a favor today. Be blessed one.
Inua mikono juu, nakwambia niko na tabiri.
Lift up your hands. I tell them, prophesy.
Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Aishivyo Bwana,
Where God lives.
hutakuwa maskini kwa jina la Yesu.
Never be a poor in the name of Jesus.
Hutakuwa maskini kwa jina la Yesu.
Never be poor in the name of Jesus.
Aishivyo Bwana, aishivyo Bwana, adui hatakuwa na mamlaka kwenye maisha yako, hatakuwa na nguvu kuanzia leo.
Where God lives. Where God lives. Be an authority in your life. I be powerless in your life.
Kila adui atakuwa dhaifu kwenye maisha yako, atakuwa dhaifu, atakuwa dhaifu.
Be powerless. Be powerless. Be powerless.
Aishivyo Bwana, hutapungukiwa fedha kwenye akiba yako.
Where God lives. Money in your treasure.
Ninakuombea leo, hutapungukiwa fedha kwenye akiba yako. Hutapungukiwa fedha kwenye akiba yako.
In your treasure.
Hutapungukiwa fedha kwenye akiba yako.
In your treasure.
Hutapungukiwa fedha kwenye akiba yako.
Reason.
Inua juu.
Lift up your hands.
Mimi sijui unataka kuolewa na nani,
I don't know who want to marry.
sijui unataka kumwoa nani,
I don't know who you want to marry.
lakini nakutabiria leo, Bwana akupe mwanaume bora kwa jina la Yesu.
I prophesy to you today. Good husband in the name of Jesus.
Bwana akupe mume bora, mume bora.
Get a good husband. A good husband.
Bwana akupe mke bora.
Get a good wife.
Pokea,
Receive.
pokea, pokea.
Receive. Receive.
Nyota yako ikang'ae kila eneo.
Your star should shine everywhere.
Nyota yako ikang'ae kila eneo.
Your star is shining everywhere.
Nyota yako ikang'ae kila eneo.
Your star will shine everywhere.
Nyota yako ikang'ae kila eneo.
Your star will shine everywhere.
Nyota yako ikang'ae kila eneo.
Your star will shine everywhere.
Kila eneo.
Every place.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
And